Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya DMendTV, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto ya kwamba umemwona mdoli itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yale ya kiroho, lakini pia na mazingira yale ambayo yanakuwa ni ya uhalisia kabisa. Hii ni ishara kubwa ambayo inaonyesha kuna uwepo wa kina kuhusiana na maisha yako ya utotoni. Ina maana kuna baadhi ya vitu vimebaki kama vile alama, na hivi vimekuwa vikikumbusha kitu ama jambo, ama vimekuwa vikitengeneza mazingira ya vitu vya kujirudia kila mara ama kila wakati, ama kwa kipindi kirefu sana umekuwa ukipitia hali ambayo inaashiria uwepo wa jambo ambalo lina mambo ya utotoni kwa wingi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kuwepo kwa mawazo ambayo mawazo hayo yanahusiana na kile kitu ambacho unakihitaji hasa zaidi kuweza kurudi nyuma kiurahisi kwenye maisha fulani ambayo pengine ulikwisha wahi yapitia. Pengine kuna wakati mgumu, ama pengine kuna vitu ambavyo vilikuwa sio vya kawaida ulivipitia, ama kuna mambo ambayo yalikuwa yanakutatiza kwa namna moja ama nyingine uliweza kupitia. Basi ni hakika kuna uwepo wa baadhi ya vitu ambavyo vinakuja maishani mwako ama vinakuonyesha dalili ya kwamba kuna vitu ambavyo tayari vimekuwa kama vile mawazo, na vitu hivi vinakufanya basi ujihisi ya kwamba ni kama vile unahitaji tena kuweza kurudia maisha ya nyuma, maisha ambayo kimsingi yanaweza yakakupa thamani katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba unahitajika kuweza kubadilika katika maisha yako halisia. Ina maana kuwa tayari, jiandae na kuwa na uwepo wa uhakika katika mabadiliko yako ni kitu ambacho kitakusaidia sana, hasa zaidi kwa kuiga yale mabadiliko ambayo yanakuwa ni chanya ama mabadiliko ambayo yanaweza yakakutengenezea thamani katika mfumo wa maisha yako na kukufanya wewe kuweza kusogea na kwenda mbali zaidi. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitakusaidia sana kuweza kuvuka mengi, lakini pia kuweza kupiga hatua kwa ukubwa ambao unatakiwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kuwa tayari katika hili ni kitu ambacho kitakusaidia sana kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba ni mtu ambaye unahitaji kuweza kujielezea kuhusiana na vile vitu ambavyo unavipenda ama upendo wa kitu ambacho unakihitaji katika mfumo wa maisha yako. Na hii inaweza ikawa inahitajika kuweza kuwa pamoja na mtu ama mazingira ya namna fulani kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo linaweza likakusaidia wewe kuweza kupiga hatua kutoka hatua moja hadi nyingine. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba ni mtu ambaye unahitaji kuweza kuendelea mbele zaidi katika mazingira yale ya ufanyaji wa kazi ama kujituma katika kazi. Ni jambo ambalo ni kubwa sana, lakini pia ni jambo ambalo la kipekee. Kubwa zaidi inatakiwa basi kuweza kutimiza yale yote ambayo ni ya muhimu, lakini pia angalia ni kitu gani ambacho ni cha msingi kuweza kutimiza ama kufanya katika mfumo wa maisha yako. Ukifanya na ukipe thamani, hichi ni kitu ambacho kitakusaidia na kuweza kupiga hatua kwa ukubwa. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba ni mtu ambaye unahitaji kuweza kuwa na maisha ambayo yanaweza yakawa na thamani kubwa zaidi. Kinachotakiwa ni kuweza kumtanguliza Mungu katika yote, na hichi ni kitu ambacho kitakusaidia, lakini pia hii itakutengenezea mazingira makubwa ya kufanikiwa kwa ukubwa ambao unatakiwa. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba unajihisi ama uko katika hali ambayo hauko na uimara ama haujisikii kuweza kuwa huru. Sasa inatakiwa uweze kuangalia mazingira yako namna gani, lakini pia ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya vikakusaidia wewe kuweza kuwa huru zaidi katika hali ya kuweza kutimiza mambo ya muhimu, lakini pia kufanya vile vitu ambavyo vinahitajika katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo litakuwa ni kubwa, lakini pia ni kitu ambacho kitakupa thamani kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba ni mtu ambaye unahitaji kuweza kukimbia mbali kabisa na kuweza kupunguza matatizo ambayo pengine yapo katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia ni kitu ambacho ni cha kipekee zaidi. Kubwa zaidi inachotakiwa ni kuweza kumtukuza Mungu, lakini pia kuweza kuangalia ipi thamani ambayo ipo kwa upande wako na uweze kufanya kama jinsi ambavyo inahitajika katika mfumo wa maisha yako. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia, lakini pia ni jambo ambalo litakuwezesha wewe kuweza kufika mbali na kuendelea mbele zaidi. Nikutakie kila laheri, niseme asante, tuweze kutana tena katika tafsiri nyingine.